Tumepitia awamu nyingi za kisiasa, tumepitia awamu nyingi za kisiasa, lakini kumbukumbu zetu zinatuonyesha kila awamu rais anapokuwa Muislamu kumekuwa na nongwa na maneno mengi sana yanayopitishwa na hasa na wasiokuwa Waislamu, lakini pia sasa yanatumika na wanasiasa kubughudhi kadhia nzima ya Mheshimiwa Rais kufanya kazi yake kwa ufanisi. Imeelezwa hapa ni kwa kiwango gani Watanzania walianza kupoteza imani na matumaini yao ya kuwa kisiwa cha amani na mahali tulivu panapoweza kuwaletea maendeleo yao na mshikamano wao katika kipindi kilichopita. Lakini Mama Samia amefanikiwa kurudisha matumaini hayo na hali ya kibiashara imekwenda vizuri kiasi kwamba sasa tunaanza kushuhudia tuanze kufanya biashara za masaa 24 hapo Kariakoo, ingawa ukienda usiku utakuta wafanyabiashara wamefunika magunia katika biashara zao, na wao wametakiwa wafanye masaa 24, lakini kipimo cha kuambiwa wafanya kazi masaa 24 ni kipimo cha kuonyesha upo utulivu mkubwa wa kutosha, na mtu anaweza kufanya kazi usiku na mchana bila ya hofu ya namna yoyote. Kwa hivyo nikuombeni Waislamu, msingi wetu mkuu ni maadili na amani kwa mujibu wa utaratibu wa Uislamu, lakini tusije tukaondoka katika reli baada ya kuwa tumekaa katika namna nzuri inayofaa inaweza kutupa mazingira mazuri ya kutosha. Wapendwa wanahabari, haya nimeyadondoa kama sehemu zilizomo katika ujumbe wetu ambao nitakupeni au mtaupata kupitia kiongozi wetu hapa Imam Suleiman na mwenyeji wetu hapa Sheikh Juma Ramadhani, watakupatieni ili muweze kuona lahaja iliyotumika katika maandishi ukitofautisha na lahaja niliyoisema mimi katika maelezo yangu. Narejea tena kusema wanasiasa wasitutoe katika reli katika kuyaendea yale ambayo yanaweza kuwa na maslahi kwetu na nchi yetu kwa jumla. Na ninyi Waislamu msiwe imaa, msiwe wafuasi kiburusa bila ya kuzingatia kile ambacho cha msingi ambacho dini na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatuagiza. Nirejee tena kuwatakieni sikukuu ya Eid al-Adha njema zaidi, iliyo na kheri zaidi. Kipindi cha kuchinja kimeanza jana na kitaendelea kwa siku mbili zaidi kutoka jana, leo na kesho. Wale ambao hawajachinja wakachinje, wale ambao hawawezi kuchinja wajitokeze wakapewe nyama iliyochinjwa. Na mkishapata nyama hizo msipeleke nyumba ndogo, pelekeni majumbani. Hizo ni nyama za ibada, ziwe na kheri kwenu na kwa familia zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karatasi zinahusiana na matamko haya mtazipata kupitia viongozi wangu.